Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya, shule ilishika nafasi ya pili. Kwa ngazi ya mkoa, shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Viongozi, wenye viti wa mitaa, madiwani, watendaji wa vijiji na kata kutoa ushirikiano kwa makarani. Karani ataripoti tarehe 20 kwenye kata yako, kwenye kijiji chako. Wewe ndio una jukumu la kumpitisha kwenye maeneo yako, kumpitisha kwa wananchi wako, kumtambulisha kwa wananchi wako. Kwa hiyo tutaanza na dodoso la jamii ambalo litahojiwa kwa mwenyekiti wa mtaa husika au kijiji husika. Atakwenda kuonyesha taasisi zote za kijamii, visima, mashine, hospitali, zahanati, vituo vya afya na mengineo mengi. Karani huyu akifika kwenye eneo lako na kuomba utoe ushirikiano unaopaswa. Watendaji, wenye viti, tunaomba wajumbe wa serikali ya kijiji, vitongoji wawape ushirikiano wa kutosha makarani hao. Nao pia wanahitaji ushirikiano huo ili kuweza kutimiza wajibu huu nyeti wa kitaifa.
Hizo atakushikia.
Kwa majina naitwa Boniface John Hillary, mratibu wa sensa halmashauri ya mji Njombe.
Tusikilizane, kuna watu wa maudhui kama wamechukua mikataba hii, tunaomba uirudishe hii kwa ajili ya makarani waandamizi ndio wasimamizi.
Zoezi la mafunzo kwa makarani lilianza tarehe 31 mwezi wa 8, mwezi wa 7 na limekamilika leo tarehe 18 ya mwezi wa 8.
Kuna mikataba yenu.
Makarani hawa walikuwa 622 ambao walipokea mafunzo kwa pamoja, yakiwa mafunzo ya darasani pamoja na mafunzo ya uwandani. Mafunzo ya uwandani yamefanyika kwa awamu tatu. Wakati wa kuhesabu watu kwa dodoso la dodoso kuu ambao ndio dodoso lenyewe la sensa, wamekwenda kwa ajili ya dodoso la jamii, wamekwenda kwa ajili ya dodoso la majengo. Makarani hawa wameiva na wako tayari kwa kazi ya kwenda kuhesabu watu. Mafunzo yalikuwa kwa awamu mbili. Kuna mafunzo kwa ajili ya wote, kwa maana kwamba makarani ambao watakwenda kuhesabu watu wote, na kuna makarani ambao watakwenda kuhesabu dodoso la jamii ambalo hili linahusisha shughuli za kijamii ambazo ziko katika maeneo watakayopangiwa. Makarani wanaokwenda kuhesabu watu wote ni makarani wote 622. Lakini baadhi yao ambao waliteuliwa, walichaguliwa kulingana na ufaulu wao darasani pamoja na ufaulu wao wa ndani, wako makarani 252. Hawa wanaitwa makarani waandamizi. Hawa watatangulia kwenda kuhesabu kudodosa dodoso la jamii ambalo litaanza tarehe 21 na kukamilika tarehe 22. Zoezi zima la sensa Tarehe 21 na kukamilika tarehe 3, likiwa limejipanga katika kazi tofauti. Dodoso la jamii linatangulia, linafuata dodoso kuu la sensa ambalo linaanza tarehe 23. Hili ndilo dodoso ambalo watu kwenye kaya zao watakwenda kuhesabiwa. Napenda nichukue nafasi hii kuwasihi wananchi kutoa ushirikiano kwa makarani watakapofika kwenye maeneo yao. Kipindi cha kuhesabu watu ni kuanzia siku 6 mpaka 7, kwa maana kuanzia siku ya sensa yenyewe ambayo inaitwa tarehe 23. Hii siku inaitwa tarehe rejea. Tarehe rejea. Wananchi watahesabiwa kati ya tarehe 23 mpaka tarehe 29. Hivyo basi wanatakiwa kutoa ushirikiano katika kipindi hicho. Inawezekana karani akafika tarehe 23 yenyewe kwenye kaya yako au akafika baada ya tarehe 23. Hivyo mwananchi unahimizwa kutunza kumbukumbu za watu wote waliolala kwenye kaya yako siku ya tarehe 23, maana siku ya tarehe 23 ni ile siku usiku wa kuamkia siku yenyewe ya sensa, tarehe 22 kuamkia tarehe 23. Watu wote watakaolala kwenye kaya hiyo, wawe watoto wachanga, aliyezaliwa saa 6 kasoro dakika 2 au 1 atahesabiwa. Awe mtu mgeni amelala kwenye kaya yako usiku ule wa tarehe 22 kuamkia tarehe 23 atahesabiwa kwenye kaya hiyo. Hivyo mwananchi unatakiwa utunze kumbukumbu za taarifa za huyo mgeni, umri wake, anatoka wapi, shughuli zake za kiuchumi, anashinda wapi. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, hata kama mgeni huyo asubuhi tu ya tarehe 23 ameondoka kwenye kaya yako, wewe mkuu wa kaya ndiye utakayepaswa kujibu maswali kwa niaba yake. Hivyo tunawaomba wananchi kuwa na kumbukumbu hizo.
Naitwa Kasim Juma Mkonzi.
Tafadhali endelea.
Kwa madhumuni ya sensa, mimi ni msimamizi wa maudhui na tumechukua muda mrefu kupata mafunzo kama wasimamizi wa maudhui, na mafunzo tuliyoyapata tunaenda kuyafanyia kazi kwenye maeneo yetu ya usimamizi. Lakini hilo tu halitoshi kwa sababu zoezi hili limechukua muda mrefu, tumeiva vizuri na tupo tayari kuifanya kazi hii vizuri, na jukumu letu kubwa sisi ni kuhakikisha makarani wanafanya kazi yao vizuri, ni kuhakikisha tunaenda kuwatembelea ili tujue jinsi wanavyohoji, tuweze kusikiliza hojaji zao, na pale inapobidi tuweze kuwasaidia ili waweze kuifanya kazi vizuri. Hilo tu halitoshi, majukumu yetu pia ni kuhakikisha tunapata taarifa kutoka kwao zile walizozikusanya, na sisi tuzitume ngazi ya taifa NBS.
Kwa hivyo mpo tayari, mmekwiva?
Tupo tayari, tumeiva vya kutosha na vishikwambi tunavitumia vizuri bila shida.
Asante sana. Karibu.
Asante, naitwa Julia Niki Mtango, ni karani mwandamizi wa sensa. Tumekuwepo hapa toka tarehe 31 mwezi wa 7 kwa ajili ya mafunzo na maelekezo mbalimbali. Tumeelekezwa vitu vingi vya muhimu na wajibu wetu sisi kama makarani, na tumeelewa. Tumefanya pia mazoezi kwa maana ya kupita katika maeneo mbalimbali na kufanya kile ambacho tumefundishwa darasani kwa vitendo, na tumefanya kwa ufanisi mkubwa, tumefanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa hata kauli mbiu yetu huko ndani imebadilika, tunasema tuko tayari kwenda kuhesabu watu.
Asante sana. Kwa hiyo ongea tu. Hizo atakushikia usijali.
Okay. Kwa majina anaitwa James Isaac Mapunda, ni msimamizi wa TEHAMA kata ya Makowo. Kiujumla zoezi limeenda vizuri. Serikali ndio maana imeamua kubadilisha mfumo kutoka kwenye mfumo wa karatasi. Sasa tumeenda kwenye mfumo ambao ni wa kidijitali zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa makarani kuweza kuchukua taarifa, pia inarahisisha uwezo wa kuchukua taarifa kwa wakati. Ukiangalia huko nyuma zoezi lilikuwa linachukua ugumu, watu wanapita wanaandika kwenye karatasi, baadaye watu wanazichakata. Kwa hiyo tunaona gharama pia zilikuwa ni kubwa, kwa sababu kuna makarani wanaingia site, lakini baadaye kuna watu wanakaa kwa ajili ya kuzichakata taarifa zote. Tunaipongeza sana serikali kwa sababu imerahisisha huduma Huduma zote zitafika kwa wakati kwa wananchi kwa sababu tunatumia mfumo wa kidijitali.